Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Asante. Tunaendelea na wachangiaji wetu wa leo. Mchangiaji wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Catherine Magige akifuatiwa na Mheshimiwa Joseph Msukuma. Wakati huo Mheshimiwa Daktari Joseph Mhagama ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi ya kuchangia wizara hii ya nishati. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na wizara nzima kwa kazi kubwa wanayoifanya.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Waziri hayuko na naibu hayuko. Hawako.
Mheshimiwa Magige, serikali ipo bungeni. Nilimuita Mheshimiwa Catherine Magige.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kazi kubwa wanaoifanya katika wizara hii ya nishati. Wanastahili pongezi sana, waziri na timu yake nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, jamani, mbona hajatulia? Naipongeza serikali.
Mheshimiwa Catherine Magige, hebu keti kwanza. Waheshimiwa wabunge, tunaahirisha shughuli za bunge kwa nusu saa mpaka atakapokuwa naibu waziri na mheshimiwa waziri wameketi.
Mtazamaji wa Bunge TV, hiyo ni dakika 30 ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa Bunge kwa mapumziko kidogo, alafu Bunge litarejea hapa kwa ajili ya kuendelea kujadili masuala ya watakuwa wanaiangazia hotuba iliyotolewa jana na Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba ili kuzungumzia changamoto mbalimbali, lakini pia serikali au waziri kwa niaba ya serikali kuja kutoa mikakati ya mwaka ujao wa fedha wa 2022/23 kutokana na jinsi jana alivyowasilisha bajeti yake. Ganzel.
Na Victoria Patrick, ni kwamba jana.
Mtazamaji.